Unafiki ni tabia ya kutokuwa wazi. Yaani mtu hawi wazi kwako kwamba kitu gani kinaendelea. Yaani unafiki, tunaelewa tabia ya kutokuwa wazi. Hauwi wazi, mtu amekukosea, huwi wazi kwamba umenikosea, huwi wazi kwamba umenikwaza, huwi wazi kwamba umeniumiza kwa jambo lilofanya. Huo ni unafiki. Hali hii ikikujilia ni hatari sana. Ni hatari ikikujia hali ya unafiki ndani yako, kwa sababu ukiwa na hali ya unafiki ndani yako ni rahisi sana kusababisha wengi wakaumia, wengi wakagombana. Ni rahisi sana kugombanisha watu, kufarakanisha watu. Kwa sababu gani? Hauwi wazi. Endapo mtu amekukosea, huwi wazi kumwambia, kumwendea direct na kumwambia umenikosea. Lakini wewe unaweza ukachukua maneno hapa ukapeleka huku, ukapeleka huku, ukapeleka. Ukiona kama una hali hiyo, jua kwamba Ibilisi ameshaingia katika fahamu zako, ameingia, ameweka makao katika moyo wako. Hali ya unafiki sio nzuri. Haleluya. Siku zote mnafiki hakutakii mema, bali anafanya mambo yaliyobatilika, uongo kuwa kweli, kweli kuwa uongo. Yaani ni mtu ambaye anaweza akakuletea maneno, maneno hayo ameyachukua na kuyageuza. Fulani alikwambia, alisema hivi na hivi na hivi kukuhusu wewe. Ni ili nini? Ni ili kukugombanisha wewe na yule mtu. Yaani yeye kazi yake ni kubatilisha. Kwenye uongo anaweka ukweli, kwenye ukweli anaweka uongo. Yaani anaweka vice versa. Fulani alisema wewe unaringa, fulani alisema wewe hivi. Yaani ni ili kukugombanisha. Na wewe kama unaona una tabia hiyo, sio nzuri mbele za Mungu. Kwa mtu ambaye unamwamini Mungu na kumtegemea Mungu, kuchukua maneno mahali fulani kupeleka mahali pengine kwa lengo la kuwagombanisha watu, hiyo sio tabia nzuri na Mungu hapendi. Kwa hiyo kama unaona una tabia hiyo ya unafiki, ndugu yangu, uko kwenye hatari sana. Mnafiki anaweza akasababisha maneno yakapelekea ndugu kutoelewana miaka na miaka. Mnafiki anaweza akasababisha maneno yanayopelekea ofisini wafanyakazi kwa wafanyakazi wakagombana. Na yeye ni furaha yake kwamba kuona huyu na huyu hawaongei, anasikia raha. Yaani yeye anakaa katikati kwamba kwa kuwa huyu na huyu hawaongei, anaenda kwa huyu anajifanya rafiki, anaenda kwa huyu anajifanya rafiki. Ataongea na huyu hivi na hivi na hivi, atakuja ataongea hivi na hivi. Inawezekana na pia na wewe una tabia hiyo. Hiyo tabia sio nzuri. Okay. Tabia ya unafiki. Tuzungumzia tabia ya unafiki. Tabia ya unafiki ni tabia ya kufitinisha, kama ambavyo nimeongea hapo mwanzo. Unafitinisha watu, unagombanisha watu, huwi mkweli. Yaani kila unachokiongea wewe ni lengo hasa, mwisho wa siku unataka uone watu wanapigana, unataka uone watu wamenuniana. Inawezekana ni mtaani kwenu, inawezekana ni ofisini, inawezekana ni kwenye biashara. Yaani wewe kama una tabia ya unafiki, ni mtu ambaye hutaki watu wawe na furaha, hutaki ndugu wakae pamoja kwa furaha. Ni lazima utatafuta kitu chochote tu cha kufitinisha ili hawa watu yaani wafarakane, wakae mbali, yani watukanane, wagombane, wengine wanapigana kabisa kwa sababu ya mtu huyu mmoja mwenye tabia ya unafiki. Tabia ya unafiki ni tabia ya kufitinisha. Unapokuwa katikati ya kundi la watu wa aina hii, usitarajie kwamba unaweza kufanikiwa, na usitarajie kwamba kuna ushirika. Hakuna ushirika, kwa sababu hawa watu tabia yao hii ya unafiki ni kufitinisha. Kwa hiyo usitarajie kama ukiwa na mtu wa aina hii kuna ushirika hapo. Hakuna ushirika. Ni atafanya jambo lolote kuhakikisha kwamba anakufitinisha. Anakufitinisha we na mume wako, anakufitinisha we na mke wako, anakufitinisha we na watoto wako, atakufitinisha we na wazazi wako, ili tu usiwe na amani. Na mpaka sasa umeshaelewa kwamba tabia ya unafiki ni tabia ya Ibilisi. Ndivyo ambavyo anafanya mpaka leo. Ibilisi anataka kutufarakanisha na Mungu wetu, anataka kutufarakanisha na familia zetu, anataka kutufarakanisha na wale tunaofanya nao kazi, atakufarakanisha na wale unaoishi nao ili tu usiwe na amani, kwa sababu Ibilisi afurahii wewe uwe na amani.
Na ndio maana aliweka watu kama hao wafitini na anawatumia ipasavyo. Na wewe ni shahidi huko kazini kwako, na wewe ni shahidi kwenye biashara, na wewe ni shahidi kwenye familia. Umeona watu wa namna hii. Haleluya. Nadhani kuna jambo ambalo unajifunza hapo. Kwa hiyo ni kwa nini unafiki unakujia? Kwa nini watu wa kukufitinisha wanakujia? Inakuwaje? Unaweza ukajiuliza, kwa nini? Kwa nini unafiki mimi unanijia? Yaani kuna mambo ya kinafiki nafiki yananijia. Unakujia kwa sababu unakuwa na ushirika na hao watu. Ukiwa nao ushirika ama urafiki ama ukaribu na hao watu wanafiki, ni lazima unafiki utakujia. Ndiyo, unaweza ukawa na rafiki yako ama ndugu yako, mpo naye karibu sana, mnakaa kusengenya watu wengine, kuwasema watu wengine vibaya. Tambua kwamba ipo siku na yeye huyo unayekaa naye atakaa na wale watu wengine kukusema wewe. Kwa hiyo unafiki unakujia kwa sababu una ushirika na hao wanafiki, una ushirika na watu wenye tabia hii ya unafiki. Kwa hiyo ni lazima na wewe kuna siku unafiki utakujia. Haleluya. Tunaendelea. Ukiona fitina inakujia, ukiona kuna fitina, unafiki umeanza kukusogelea, iwe ni kazini kwako, iwe ni nyumbani katika familia, iwe ni katika kazi, katika ofisi unayofanya kazi. Ukiona unafiki umeanza kukujia, ni kwa sababu tayari Ibilisi amejua unakwenda kuinuliwa. Sasa kama unakwenda kuinuliwa, yeye Ibilisi ana watu wake hao ambao anawatumia kufanyia unafiki. Anajua Ibilisi unakwenda kuinuliwa. Sasa kama unakwenda kuinuliwa, anafanya maneno ya unafiki ili kukushusha chini, ili kukuondoa katika ule mstari ambao ulikuwa unakwenda nao. Yawezekana upo ofisini, bosi wako anakusifia, unafanya kazi vizuri, unafanya kazi vizuri. Sasa utaona unafiki umeanza. Huyu mbona yuko 1 2 3? Huyu mbona yuko 1 2 3? Kitu cha kufanya wewe si tena kukata tamaa au kuzira kwamba mimi tena siwezi kufanya hivi, siwezi kufanya hivi. Ngoja nikupe mfano. Inawezekana huko ofisini kwako wewe ni mchapa kazi, unachapa kazi, unachapa kazi mpaka bosi wako hata mkikaa kwenye kikao, bosi wako anakupa, yani anawaambia mmeona, fanyeni kazi kama fulani, anajituma, anafanya kazi, anawajibika. Umeona? Sasa ile hali ya bosi wako kukusifia, ina maana kuna siku ambapo wewe utapandishwa cheo, utapandishwa nafasi, utaongezwa mshahara, yani unaenda kuinuliwa kwa sababu bosi wako nini? Ameona kile ambacho umekifanya. Sasa kitakachotokea hapa, unafiki utaanza kuingia. Wewe usikonde. Ukiona unafiki umeanza kuinuliwa, ujue unakwenda kuinuliwa. Ukiona watu wamekuwa kinyume na wewe, hao watendakazi wenzio, hao wafanyabiashara wenzio, hao majirani wanaokuzunguka wameanza kama kukuchukia na kufanya unafiki, ilo usijali, wewe unakwenda kuinuliwa. Cha msingi kazana, kama ni kazi endelea kufanya kazi kwa mwendo ule ule, kwa nguvu ile ile. Usijali maneno anayosema, kwa sababu kama utayachukua yale maneno ukaumia na ukashuka, sasa kiwango cha utendaji kazi wako kikashuka, ina maana kwamba tayari wameshakukamata. Lengo lao kubwa ni kukushusha, kukushusha chini, kwa sababu wameona wewe unakwenda kuinuliwa. Kwa hiyo wakikushusha chini, na maana hakuna tena kuinuliwa. Si umeshashuka chini, utendaji wako kazi tena sio wa kiwango kile ambacho bosi wako alikuwa anakiona. Biashara zako kama hivyo zimesha sizi, kwa sababu watu nini? Wamesha kuletea unafiki. Haleluya. Ndio hiyo kwamba kwa nini unakujia? Kwa sababu na ushirika nao watu wanafiki. Na kwa nini unakujia? Kwa sababu wanajua unakwenda kuinuliwa. Iwe ni katika familia, mnaweza mkawa katika familia mko watoto labda watano, lakini baba au wazazi wanakuappreciate sana wewe kwamba mmemwona fulani, japo anakaa mbali, lakini anatukumbuka sisi wazazi wake. Sasa mnapokuwa kwenye kikao vile, alafu babako akakuappreciate wewe, wazazi wakakuappreciate wewe, sio wenzio, tambua kwamba wale wenzio wataanza kuleta maneno ya kinafiki kwako. Ili nini? Kukushusha kutoka kwenye ule utendaji wako na ule moyo wako ushuke, yani uwe kama wao. Haleluya. Kwa hiyo unafiki unakujia ni kwa sababu Mungu anakwenda kukuinua. Utakapoona maneno yamejitokeza, Utakapoona yani kama watu wako against na wewe, wapo kinyume na wewe, jua Mungu anakwenda kukuinua. Kwa hiyo badala ya kukaa chini kuanza kulia, badala ya kukata tamaa, badala ya kuzira, badala ya kuanza kusema sijui nitafute sehemu nyingine kazi, hapa wamezidi unafiki, wamezidi sijui nini, wewe kazana, kwa sababu Mungu anakwenda kukuinua. Kazana kufanya kazi. Kama ni kwa wazazi unawasaidia, kazana kuwasaidia. Kama ulikuwa unawasaidia 10,000 kwa mwezi, tuma 20,000, tuma 50,000, yani ongeza juhudi. Usijali yale maneno wanayosema, usijali ule unafiki ambao wanaosema kwako. Haleluya. Kwa hiyo, kwa nini wanakufitinisha? Kwa nini wanakufitinisha? Wameona katika nafasi ulionayo umeanza kung'aa, maana unaenda kuinuliwa. Umeona? Ni kwa nini? Utasema kwa nini wanakufitinisha? Wanakufitinisha kwa sababu wanaona unang'aa, sio kama wenyewe walivyo, sio kama wao walivyo. Wewe unang'aa na Mungu anakwenda kukuinua. Kwa hiyo badala ya kukaa kunung'unika, mbona fulani ananisema vibaya, mbona huyu ananisema hivi, mbona kama wananichukia ofisini, kwani kosa langu nini? Badala ya kutafuta ushirika na hao watu, sogeza ushirika wako na Mungu. Endelea kumtafuta Mungu, mwambie Mungu, nioneshe namna ya kuishi na hao watu, kwa sababu watu wanafiki wapo na huwezi kuwakwepa. Wapo ofisini kwako, wapo katika familia yako, wapo kwenye biashara zako, wapo na wale majirani zako, ni majirani zako wanaokuzunguka. Otherwise useme ukaishi milimani pasipokuwa na watu, lakini utakutana na wanyama, utakutana na wanyama pia, na kuna wanyama wanafiki. Ukienda kwa wanyama utakutana na wanyama pia wanafiki. Yaani unafiki upo. Na unafiki unapotokea unajidhihirisha, yani unakupa wewe alarm, unakupa sign, unakupa wanasema ishara kwamba sasa ni wakati wako wa kuinuliwa. Sasa badala ya kunyong'onyea, badala ya kuumia, kusema mbona wananisema sana, mbona sijui inakuwa hivi, wewe kazana, ng'ang'ana, kwa sababu huo ndio wakati wako wa kuinuliwa. Hao wamewekwa ili kukupa ishara kwamba ni wakati wako wa kuinuliwa. Haleluya. Mungu wangu akubariki kama unanielewa, rafiki yangu na mtazamaji. Kwa hiyo pia unaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu, umeona kwenye huduma, upo kwenye huduma, imefika wakati unaanza kuona watu wapo kinyume na wewe. Kwa hiyo huduma ambayo unafanya, watu wanaanza kukuchukia, huyu naye anajifanya fanya, huyu naye anajipendekeza pendekeza, huyu naye sijui anafanya nini. Sasa wewe badala kuzingatia yale maneno, mtukuze Mungu, sema Mungu, ninakushukuru maana unakwenda kuniinua, ninakwenda kuwa mtu mkuu katika huduma yangu. Acha kufuatilia wamesema nini, acha kuulizia wamesema nini, wewe mtukuze Mungu. Hata ukisikia kwamba wamesema hivi na hivi, mwambie namtukuza Mungu kwa sababu anakwenda kuniinua. Watu kama hawa ni lazima wawepo ili nijue sasa haya ni majira na hizi ni ishara kwamba Mungu anakwenda kuniinua. Haleluya. Kwa sababu kuna watu wengine utakuta, jana ulivyokaa na fulani akawa anasemaje hivi na hivi, akanisema mimi, jamani, ananyong'onyea na utendaji kazi wake unashuka kabisa, kapana. Hata mtu akitokea mtu amekuja amekwambia fulani amesema, oh, mwambie kabla hujamalizia nashukuru. Nashukuru nimeelewa. Wala huna haja ya kufuatilia fulani alikusema hivi, sio akasema hivi, hizo zote ni mbinu za shetani. Shetani anataka kupepeta kama ngano. Yaani uchukue maneno ukutesa, ukianza kuyafuatilia hayo maneno, nani nani kasema nini kwa ajili yangu, fulani kasema nini kwa ajili yangu, utashangaa kwamba kuna ugomvi, kuna chuki katika hiyo ofisi, katika hiyo biashara, katika hiyo familia. Sasa chuki inapokuwepo eneo hilo, ina maana Mungu hayupo. Mungu wetu ni Mungu wa amani na Mungu wa upendo. Kwa hiyo wewe hata kama umesikia hivi na hivi na hivi na hivi, usiwe na chuki. Wapende hao watu, waombee. Hata kama wamekusema vitu ambavyo hujavifanya, usiwachukie. Hizo ni vurugu tu za shetani kukutoa kwenye mstari, kwa sababu ukishaanza kuchukia na kutokusamehe, tambua kwamba basi ile ahadi ya Mungu kukuinua inarudishwa nyuma tena, mpaka wewe utakapofika wakati wa kuwasamehe na kuwapenda hao na kuwaombea, kwa sababu si wenyewe wanavyofanya hivyo, ni yule adui ambaye anakuwa nyuma yao akiwahimiza kufanya hivyo ili kukutoa wewe kwenye mstari. Haleluya. Asante sana wewe ambaye unafuatilia kipindi hiki cha Chakula cha Kiroho. Ninatumaini kwamba roho yako inakula, inashiba vizuri, na nafurahi sana kwamba leo nina watazamaji angalau wanaonitia moyo kwamba wanafuatilia kipindi hiki. Sasa tuangalie Matokeo ya unafiki katika sehemu yoyote, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye ofisi, iwe ni katika jamii unayoishi, ama kwenye eneo lile la biashara unalofanya. Je, kukiwa na unafiki kunakuwa na matokeo gani katika hilo eneo? Jambo la kwanza, kunakuwa na dhuluma. Eneo lolote lenye unafiki, dhuluma inatokea. Kwa sababu gani? Tumesema kwamba unafiki ni hali ya kutokuwa wazi. Sasa kama mtu hauwi wazi, ina maana utadhulumiwa, kuna kuonewa, kukandamizwa. Kwa sababu nini? Hakuna uwazi, Husemi. Sema usikike. Waswahili wanasema sema usikike. Kuwa wazi. Mtu amekukosea, mwambie umenikosea, umenikwaza sana. Lakini katika yote hayo, ongea naye kwa upendo, ukitamani abadilike, ukitamani awe kama vile Mungu anavyotaka awe. Lakini unapoenda mbele za mtu na kumwambia umenikosea kwa hasira na kutaka kama kupigana kufanya nini, hiyo haitakusaidia wewe, na hiyo haitaondoa unafiki katika hilo eneo. Kwa hiyo matokeo ya unafiki kwamba eneo lenye unafiki kunakuwa na dhuluma. Mbili, rushwa lazima iwepo, lazima kuwe na rushwa. Kwa sababu gani? Hakuna ukweli, yani watu ni unafiki unafiki tu, hakuna ukweli ambao unaendelea pale. Haleluya. Jambo la tatu, kunakuwa na chuki. Yaani kwenye unafiki kuna chuki. Utashangaa, hivi kwa nini wananichukia? Hamna sababu, hawana sababu ya kukuchukia. Kazi unaweza kufanya kazi kwa juhudi zote. Inawezekana kwenye familia unasaidia wazazi wako vizuri sana. Inawezekana umeolewa, unasaidia wakwe zako vizuri, unawapenda, lakini wanakuchukia. Wanakuchukia tu. Asilimia kubwa ukiangalia kwenye ndoa, mtu anachukiwa na mawifi zake. Mawifi wanamchukia tu, mashemeji, saa nyingine mama mkwe. Yaani maana kuchukiwa tu bila sababu. Hapo jua kuna unafiki. Huyo mama mkwe wako anaweza kuwa ndo chanzo chenyewe cha huo unafiki. Au huyo mama mkwe wako amepata maneno kutoka kwa mawifi zako, naye amejiunganisha hapo katika unafiki, naye anakuwa mnafiki, hataki kuwa wazi kwamba mwanangu mbona hivi na hivi. Yaani hawatakagi kuwa wazi wanafiki. Ndio maana tunasema unafiki kwamba mtu hataki kuwa wazi. Umenikosea, sema ni umenikosea, tengeneza. Yaani vitu vingine ni very simple. Yawezekana wewe unaitazama una tabia hiyo. Acha. Kitu chochote kimekuumiza, kuwa wazi, kuwa wazi, sema umeniumiza, umenikwaza, umejeruhi nafsi yangu. Mwambie mtu wazi, mwambie ukweli. Jambo lingine na matokeo mengine, hakuna maendeleo. Na umeshawahi kuona sehemu ya unafiki unafiki kunakuwa na maendeleo? Kwa nini? Kwa sababu kama kuna unafiki, ina maana hakuna upendo wa Mungu. Unafiki ni mtu amekufanyia jambo, badala ya kumwambia ukweli kwamba umenikosea leo,